Karibu mtazamaji, katika kipindi chetu cha leo tunaendelea kuchambua tamthilia ya Kigogo. Katika vipindi ambavyo vimepita tumekuwa tukiangalia tamthilia ya Kigogo onyesho la tatu. Tumeangalia tendo la kwanza na la pili. Hivyo leo tunaangalia tendo la tatu, onyesho la tatu, tendo la tatu. Iwapo wewe ni mpya hapa, tunakuuliza bonyeza subscribe button, kisha bonyeza alama ya kengele, zimekaribiana sana na subscribe button. Na wakati utaweka video kama hii, YouTube itakufahamisha ili ukaweze kutazama. Pia tunawauliza watazamaji wetu, tuandikie hapo chini iwapo video zetu ni nzuri, tuandikie. Iwapo kuna pahali ambapo ungetaka turekebishe, pia tuandikie hapo chini. Katika kipindi cha leo tunaangalia onyesho la tatu, tendo la tatu, ambapo tunawapata wale wanaharakati Tunu na Sudi wamefika katika afisi ya Majoka. Wakati huu walikuwa wameleta tetezi ama walikuwa wamefika afisini ya Majoka kutetea haki za wanasagamoyo. Na wakati ambapo wanafika pale, Majoka anawatenganisha, anamwambia Chopi ampeleke Sudi alikokuwa amefungwa mkewe Ashua. Na kwa hivyo anapowatenganisha, yule Sudi anaenda katika kile chumba Ashua alikuwa amefungwa. Kumbuka Ashua alikuwa amefungwa kwa tetezi ama tuhuma kwamba alikuwa ameleta fujo katika afisi za kiserikali, na kwa hivyo alifungwa kwa sababu hiyo. Wakati ambapo Majoka na Tunu wanabaki afisini pale, tunapata kwamba Tunu aliweza kusomeshwa na Majoka kwa sababu babake Tunu alifariki katika ile kampuni ya Majoka, na Majoka hakumsomesha Tunu kwa sababu ya mapenzi yake, bali ni kwa sababu ya kesi ambayo ilipelekwa mahakamani na mamake Tunu ambaye ni Hashima. Alipeleka kesi mahakamani na mwishowe Majoka akashindwa na akalazimishwa kumsomesha yule Tunu. Pia Majoka aliweza kufadhili masomo yake katika ng'ambo, katika kusoma shahada ya uzamili ya wanasheria. Majoka ndiye aliweza kumtafutia mfadhili ama mtu ambaye aligharamia yale masomo. Wakati ambapo tunaendelea kuchambua ile sura, tunapata kwamba Majoka alikuwa anamtaka ama alikuwa anataka kumuoza Ngao ambaye ni mtoto wake. Alikuwa anataka Tunu aolewe na mtoto wake Ngao Junior. Na wakati ambapo wanaendelea kuzungumza pale, utapata yule Tunu anakataa. Anasema kwamba hataki kuolewa katika familia ya wahuni. Anasema hataki kuolewa katika familia ya wahuni. Kumbuka Majoka alikuwa anamwambia kwamba yule Ngao Junior atakaporejea kutoka ng'ambo wataweza kufunga ndoa. Tunu hakubaliani na kauli hii. Anamkabili Majoka na kumwambia ukweli kuwa wao ni wahuni na wauaji. Tunu anatishiwa kutiwa ndani. Kwa hivyo Majoka alikuwa anamtisha kwamba atamtia ndani, lakini utapata kwamba yule Tunu alikuwa na msimamo thabiti, alikuwa ashtuki. Na kwa hivyo wakati ambapo Majoka alijaribu kumtisha, yeye hakutishika na aliweza kumkabili Majoka, akamwambia kwamba kila tone ambalo la damu wamemwaga. Kumbuka uongozi wa Majoka umeua watu wengi. Umewaua watu wengi akiwemo Jabali yule alikuwa mpinzani wake. Uongozi wake umesababisha maafa ya vijana watano. Pia uongozi wake umesababisha watu wengi kujeruhiwa, wale wafanyakazi na wachuuzi waliweza kujeruhiwa wakati wa maandamano. Kwa hivyo yule Tunu anamwambia hayo makosa yote utakuja kugharamia ama watakuja kulipia kila tone la damu waliomwaga. Katika onyesho hili wazo kuu ni kwamba viongozi ushawishi wapinzani kwa ahadi ili wawaunge mkono. Kwa hivyo wale viongozi wabaya huwa wanataka walete karibu wapinzani wao ili waweze kuwaunga mkono kwa kuwaahidi vitu ama mali. Hata hivyo wana mapinduzi wanashikilia msimamo thabiti. Wale ambao wanataka mabadiliko kama Tunu na Sudi, utapata kwamba wamesimama thabiti, hawataki kuhongwa, wanataka uongozi ambao utawajibika, na ndio maana utapata wamesimama thabiti na wanataka kuikomboa Sagamoyo, wanataka kukomboa na kutetea haki za wanasagamoyo. Tunakushukuru sana kwa kutazama video hii. Tunakuuliza kama wewe ni mpya hapa na bado wewe sio mmoja wa subscriber, subscribe kwa hii channel yetu na uweze kubonyeza alama ya kengele ili wakati ambapo tutaweka video kama hii utaweza kufahamishwa na YouTube. Pia tunakuuliza uweze kutazama video zingine. Tumeshughulikia karatasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Tumechambua Kigogo, Tumbo Lisiloshiba na Chozi la Heri. Tunakushukuru sana kwa kutazama video hii. Hadi wakati mwingine, kwa heri.